Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Musa Peter Mwatikinya, ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, lakini mjumbe halmashauri kuu ya CCM Taifa, niwakilisha vijana viti vitatu vya Tanzania Bara. Leo hii tumekuja jimbo la Same Mashariki katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, kwa jambo moja tu, uzinduzi wa Dr. SAMIA Cup, ambao uzinduzi huu unaendana na mambo kadha wa kadha ambayo yamefanyika hapa. Lakini Dr. SAMIA Cup umekuja katika namna kuweza kutoa pongezi zetu kwa rais wetu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mashindano haya yameanzishwa na mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mama Anne Kilango Malecela. Na mimi naona umuhimu wa mashindano haya kwa sababu kwanza michezo ni ajira, kwa namna ya kwamba kuna watu ambao wataibuliwa vipaji vyao katika haya mashindano na baadaye wataweza kuchezea timu kubwa kama wasipokata tamaa. Kwa hiyo kwanza michezo ni ajira, lakini vile vile michezo ni afya. Tukifanya michezo vizuri tutaziimarisha afya zetu, na tukiziimarisha afya zetu tutaendelea kuchapa kazi na tutaendana na kauli mbiu ya Daktari Samia Suluhu Hassan inayosema kazi iendelee. Kazi haiwezi kuendelea kama afya zikiwa haziko vizuri, na tunaziimarisha afya katika michezo na katika haya mashindano. Lakini vile vile wakati mwingine tutajiepusha na magonjwa ambukizi. Wakati mwingine unakuja kwenye mazoezi unakuwa bize, ukiondoka umechoka, haupati muda wa kuanza mambo ya ajabu. Kwa wakati mwingine tutajua tunajiepusha na matendo ya zinaa. Wakati mwingine tutajiepusha na magonjwa ambayo yanaweza yakaambukizika kama tusipokuwa bize na mazoezi na tukiweza kufanya mazoezi. Lakini vile vile michezo ni connection, inakutanisha watu mbali kwa mbali, inaimarisha umoja, mshikamano na amani. Lakini vile vile michezo ni fursa kwa serikali kueleza yapi ambayo yamefanyika katika serikali ya awamu ya sita. Kwa mfano siku ya leo tumezungumza mengi ambayo yamefanywa na serikali ya Samia Suluhu Hassan, na tumezungumza juu ya bilioni 9 na milioni 227 na nukta zake kadhaa ambazo zimetolewa katika jimbo la Same Mashariki. Kama isingekuwa ni fursa ya michezo, yamkini tusingeweza kupata platform ya kuweza kuzungumza na vijana wenzetu na kuongea nao. Lakini ndugu zangu, wakati mwingine tukijikita katika haya mazoezi, mashindano, tutaweka hata mabinti zetu kuwa bize, na wakati mwingine tutaweza kupunguza hizi mimba za mara kwa mara, mimba za utoto. Watu watajikeep busy kufanya mazoezi, watajikeep busy kuangalia kwamba afya zao zinaimarika na zinaendelea kuwa vizuri. Sasa Anne Kilango Malecela ameonyesha mfano bora zaidi katika Dr. SAMIA Cup kwamba ameona ligi hii aipe jina la mama wa nchi, mama wa taifa na bingwa daktari muhimu na makini katika wakati huu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wabunge wote na kuwaomba kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna mashindano kama haya yatakayokutanisha vijana pamoja. Vijana wakikaa pamoja wataweza kuzungumza changamoto zao. Vijana wakikaa pamoja wataweza kuzungumza ni kwa namna gani wamepiga hatua katika maeneo kadhaa. Kwa hiyo ikitokea wabunge wa Arusha wakafanya, ikatokea wabunge wa Dodoma wakafanya, wabunge wa nchi nzima wakifanya, tutawaweka vijana wetu pamoja. Na nyinyi mnaona sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akiipa michezo akiipandisha, na hii inatokana na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Tunaona saa hizi timu zinainuliwa, ikitokea amefunga kuna fedha mama anazitangaza kila goli milioni kadhaa. Kwa hiyo kwa hili rais ameonesha mfano kwa kukuza michezo. Sasa wabunge tuendelee kuunga mkono haya maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika vijana wa Tanzania.